Padri Mkuu Kanisa Katoliki Jimbo la Bungoma Julius Oyo ametoa wito kwa wazazi kuipa elimu ya wanao kipaumbele na kuwalea katika msingi bora ya dini, huku gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka akisisitiza kujitolea kwake kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Bungoma. Isaac Tiamba kutoka eneo bunge la Mlima Elgon anatuarifu zaidi.
Kwenye mahubiri yake katika misa ya ufunguzi rasmi wa madarasa ya sekondari msingi katika shule ya msingi ya St Paul's Lwandanyi, Oyo amewahimiza wazazi kwamba njia pekee ya kuwasaidia kizazi cha sasa ni kupitia elimu.
Kumkuza mtu kimwili, kiroho, kimaadili ili uwe mkamilifu katika jamii. Ukurutu wa mawazo, ukurutu wa kitabia waondolewa kwa kuweza kulelewa na kukuzwa katika maadili ya Kikristo.
Wawakilishi wadi waliohudhuria hafla hiyo, Tony Baraza wa Lwandanyi na Grace Sundukwa wa Sitiho, wamemrai Gavana Lusaka kuingilia kati na kutoa suluhu ya kudumu kwa matrela yanayotumia barabara ya Lwakhakha kuelekea Chwele ili kuongeza ushuru unaokusanywa na serikali ya kaunti ya Bungoma na pia kuzuia maafa.
Na changamoto ambayo tunakuomba baba wa kaunti, na ambayo tukishika vizuri inaenda kuwa kitega uchumi na itaongeza kazi kwa watu wa Lwandanyi, ni hii mambo ya border point na hii mambo ya matrela. Ukitusaidia hii barabara ipanuliwe.
Mbe tu hii barabara wa expand na uambie president, tuki expand hiyo barabara, mimi kama gavana nataka tupate ushuru iongezeke Bungoma. Gavana nosi malola zapuli me barabara kunenge chieka chirani malo kulebe parking ya chitwela chino etwelenge ne paka abwe nawe lipa bushuru wa shilingi 500 ili tuweze kujenga mashule, tuweze kuongeza taa kwa masoko na pia tuweze kulipia watoto karo kutokana na huo ushuru.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka kwa upande wake ameelezea kujitolea kwa serikali yake kuimarisha usalama wa chakula kwa kutenga bajeti ya kujenga ghala ambamo kaunti itanunua vyakula vya wakulima kisha baadaye kuwauzia kwa bei nafuu.
Mambo ya agriculture pia tulileta mbolea, najua sio kila mtu alipata. Mwaka huu tutakuwa na bumper harvest. Na waheshimiwa wako hapa, nataka niwaulize kwamba in the next few years ikikuja, kwa sababu kama hii ni sasa malori imeanza kuingia kuja kununua na maharagwe, alafu anakuja kutuuzia bei ya juu, na sisi ndio tumekuwa wakulima. Tunataka tutenge pesa ili mahindi ikiwa sawasawa, maharagwe tununue kuweka kwa silos board, alafu ndio tuuzie watu wetu bei ile iko sawasawa. Kwa ndio form 1, form 3 nende form 4. Form 2 kwa ng'ombe sio kuja kabisa checho, kulikuwa na watoto wengine watu wao wanajiweza. Wengine walikuwa hata wamehama hizo shule, lakini pesa ilikuwa imeenda. We have now streamlined na bursary na scholarship sasa zinaendelea.
Lusaka vilevile amejivunia baadhi ya miradi ambayo ametekeleza tangu alipotoa hatamu za uongozi wa kaunti ya Bungoma na kwamba atahakikisha amebadilisha kaunti hii ikizingatiwa kuwa huu ni muhula wake wa mwisho.
Hii barabara St. Paul's kwenda Lwakhakha tumemaliza, hata ni shortcut. Amendo kombe ya barabara ya Chebukui Lwakhakha kwa mono ECD imeambiwa Kinga Moja Bridge mpaka Kapkara, Kinga Moja Machaka, Sagana Kapkara, hizo zote tumetengeneza. Mambo ya mataa pia tumetengeneza kwa na mkataba wa 90 million na RERE ile rural electrification. Kwa hivyo sidhani kuna town Kenya Bungoma hii ambayo in the next few years itakosa taa mulika mwizi na street lights. Bandu bakole biashara 24 hours. Kama nakaliko kwenye maya kusema kinyi mpaka saa 4 chemusiku. Okarumiranga msenyanga yongene.
Jina langu ni Isaac Siamba.
Naam, kutoka eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma, shukran sana mwanahabari wetu Isaac Tiamba.